Teacher huyo, hiyo tunaenda kimaadili. Mambo yanaendaje lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda kama ilivyopangwa.
Maeneo ya Duse pale.
Tuko maeneo ya Duse pale.
Uko hostel pale?
Niko hostel.
Ah, kuna zile flat flat zile.
Niko hostel. Sinajua ili kufanya mambo ya wanafunzi yaende vizuri zaidi. Yeah,
Lazima uwe hostel pale.
yeah, yeah.
Maeneo ya Duse. Hebu niambie mambo yanaendaje?
Yeah, mambo yanaenda fresh, mziki wangu unaenda fresh, watu wanaukubali.
Hivi wanakuchukuliaje pale mwalimu, alafu na kila muda unaimba tu. Wasema vipi wewe mzee?
Unajua siku hizi we think beyond the employment.
Eh, unanikumbusha Timbulo, eh?
Sawa. Sasa unaweza ukasoma hata kwenye walimu lakini hata ajira ikawa changamoto, lakini ukiwa unafanya ukiwa na kitu kama plan B unakuwa kidogo inakuwa hauna stress.
Mm. Lakini mna changamoto nyinyi kweli?
Ya kweli sasa hivi ajira ni changamoto kwa kweli.
Au nyinyi wenyewe ndio changamoto? Kwa hata kwa upande wenu nyinyi mkitoka mna uhakika mnaenda serikalini huko kuna uhaba wa walimu au ukitupa nani huko unahitaji huko vijiji vya ndani ndani unachomoa?
Au kitupwa huko nako ni fresh, ni
Si kazi, walimu ni wito.
Huko hakuna
fresh,
Unajua kazi ni wito, kuna kazi ambazo
mipango.
ni fresh, ndio.
ni wito. Inabidi mkubali, muache tule bwana, bwana nimetupwa si wapi Lindi na nani huko mimi siendi, yani mchana tu Simba. Hapana, kazi ni wito.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mzee uko safi, yani ukishamaliza Duse pale ukipata posti yani unaenda kokote, au sio?
Lakini sasa hivi ajira imekuwa changamoto kidogo.
Ah, changamoto wapi bwana nyinyi? Mzee wetu kule nani mjengoni kule amesema kabisa walimu lazima waangalie, lakini kama hujaforge vyeti vyako ni
Ah, kweli.
Ya, kama hujafoji vyeti unaenda kweli.
safi, lazima utapata ajira. Mm. Sasa una uhakika?
Lakini mshahara unajua, tunajua mshahara wa kuajiriwa huwa hautoshi.
Kwani si tumeanza na nini bwana? Si tumeanza kufanya kazi miaka hiyo, tumeanza hivyo kidogo kidogo, maisha yanaenda. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuja tu, usiangalie kwamba mshahara hautoshi, ni wewe mwenyewe matumizi yako. Unajua mshahara huwa hautoshi, unajua hilo?
Ya, ni kweli.
Kweli.
Huwa hautoshi, lakini wewe mwenyewe matumizi yako.
Yeah.
That's why tumeamua kufanya na mziki ili tuweze kuongeza kipato.
Ehe, hebu nipe kidogo. Wewe sio hip hop wewe.
Mimi naimba.
Ah, mimi nakusikiliza.
Ngoja niimbe wimbo wangu ambao nimerekodi Wasafi Records wa Chanda Chema.
Twende. Wewe ni wapi? Tanga?
Ni Singida kwetu.
Singida.
Yeah.
Ah, twende.
Kweli uzuri wako umenifanya niwe tajiri. Siliho mapenzi yako amenifanya tumbo mahiri. Twende ukweni mama, rasi yako siyo tumbili. Wanga wavunje nazi na nyago wazisitiri. Oh, mama kwenye mvua nacheza naye. Oh, mama kwenye jua napita naye. Oh, mama joto lake baridi ngao. Mama misijali redio mbao. Chanda chema kivishe mamao, chanda chema kivishe mamao, njo mapema tupange wajao, usigwae akina Farao. Chanda chema kivishe mamao, chanda chema kivishe mamao, njo mapema tupange wajao, penzi letu lijae mafao, kwenye mvua nacheza naye. Oh, mamae.
Haya, ni mwalimu huyo yuko Duse pale anasoma, lakini anasema ameangalia plan B huku akiyumba, basi anaangukia huku. Tutaona baadaye inakuwaje. Tunataka tujue maisha ya kitaa yanaendaje, watu wanafanya nini mtaani. Sasa kuna kitu kimoja, kila ukienda mtaani mtu anafanya maisha ya kawaida afu anaimba. Hili mnasemaje hili jamani?
Naweza kusema kwamba
Kila mtu anafanya maisha yake ya kawaida afu anaimba mtaani. Kila ukienda unakuta kijana anafanya maisha ya kawaida na anaimba.
Ya kweli, ya. Kila mtaa, yani kuna, yani kila mtaa una msanii, kila mtaa kuna studio, kila mtaa kuna msanii.
Mm.
Yani hiyo ni kweli, yani mtaani ukienda huko mtaani kwetu.
Sasa inakuwaje? Nani atakuwa nani na nani atakuwa nani?
Ah, unajua yani kwamba kwa sasa hivi kwa sababu kwamba mziki ujue sasa hivi yani mziki ni pesa, ujue sasa hivi mziki una hela, ushaona mziki
mziki ni kazi.
Mm.
kazi, ajira.
Ajira.
Hasa zamani mziki ilikuwa mtu kwamba mziki huu.
Mm. Sasa hata kama mziki ni ajira, ni kazi, na maana nyinyi mnaoingia kwenye mziki mna uhakika mnaweza kuimba?
Ya, tunaweza.
Yeah.
Mtaweza kutoka?
Anayeweza anaweza na mtu asiyeweza ujue siku zote,
Tunatoka.
Mm.
yani ndo basi, yani uwezi.
Mnaikimbia maiki nyinyi.
Anayeweza anaweza na asiyeweza hawezi.
Mm. Haya, kuna nani hapa? Hebu nimuone huyu Clever One.
Yeah.
Ah, ndio wewe.
Yeah.
Clever One Ndombo.
Ndombolo ndombolo.
Ndombolo Ndombolo. Hebu tuone hii. Studio gani umefanya?
Lazima
Kodi kitu.
Ngongoro ngongoro, mama sizoni. Mwenye chochoro chochoro, mima.